Kuhakikisha watoto hawa wanafika ngazi ya chuo kikuu. Kwa mfano, Sundi anaanza safari yake ya kuitafuta elimu baada ya miaka 9. Sasa tunachokikusudia sasa hivi ni kutimiza ndoto yake ya kiu ambayo amekuwa nayo ya kupata elimu.
Kwangu mimi kuna kipindi fulani tulitakiwa tuandike majina ya watoto walemavu. Nafikiri tulichokifanya katika wale watoto, Sundi tulimwandika kama mtoto mlemavu wa macho, na juzi wamekuja wakimfuatilia Sundi. Nilitaka kupitiwa kidogo, lakini baada ya kuuliza kaelewa Sundi kweli ni mtoto mlemavu wa macho. Na alitoa ushirikiano kwa huyu bwana mliyekuwa amemtuma, tukaja naye mpaka hapa kuja kumchukua Sundi. Lakini pia aliniambia hata mimi kwamba kesho wanatakiwa waende, tuende leo hii, kesho kutakuwa na sikukuu yao. Lakini si hivyo tu, inawezekana Sundi akachukuliwa kwenda kusomeshwa.
Nanakula lelo mpoe katika ushirikiano bainabo bakwe kusanya abana ukuja kusoma. Nowe no mwana one aje akasome apandike elimu. Amwa gwitoto kunana kwa butongi. Sundi hamna, nilikuwa sitegemei. Leo sasa nimetegemea kwamba Sundi amepata elimu ya kuweza kumsaidia. Hela za kumpeleka shuleni tulikuwa hatuna. Mimi kwa lengo langu mimi nasema hivi, muendelee tu kuwatafuta hawa watoto walemavu ili kusudi waende wakapate elimu. Kurangira wasomago. Uyo osoma mwaniko nango. Biyoko yorera. Bigwa. Leo hike hechiza to bale kona bange tiza to yo soma tiza to na bange.
Lakini vile vile mkakati mwingine tunaendelea kuihamasisha jamii kwenda kwenye jamii, kuzungumza na jamii mahala popote watoto hawa wenye mahitaji maalum walipo, na pale ambapo tunapowakuta tunachukua hatua za haraka. Hatua mojawapo ni pamoja na hii ya kumchukua na kumpeleka kwenye shule ili ya kwamba mwisho wa siku mtoto huyu tunatarajia kuona kwamba jamii inatupa ushirikiano kuhakikisha watoto hawa wote wanakwenda shule. Mapokezi haya mimi nimefurahi kwamba hata viongozi wa serikali wameweza kufika, lakini inaonesha kwamba Sundi viongozi wanamfahamu na umma wa eneo hili unamfahamu. Tatizo ni kwamba walikuwa hawajui ni jinsi gani, na kama Mama Sundi alivyosema, changamoto ya umaskini ndio ambayo imekuwa tatizo.
Kuwa na kitu kinaitwa piga kengele. Kengele tunapiga mbiu kuwatafuta watoto walemavu ambao hawajapata fursa ya kupata elimu. Kwa bahati nzuri Sundi amekuwa ndio namba 1 kwetu na bado tunaendelea kuhangaika. Na jana tulikuwa na mkuu wa wilaya ametupa ushirikiano, hata sasa tumeletwa na gari la mkuu wa wilaya mpaka hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko pamoja na serikali katika kupambana na swala hili.
sawa kabisa Sawa sawa.
Mwenyekiti wetu amekuwa ni mstari wa mbele sana katika hali hii. Na kwa kweli tunaona matunda yatakayotokea kwa ajili ya huyu mtoto yanaweza akafanya na watoto wengine wengi wakatoka, ili kila mtoto apate fursa, apate haki sawa na mtoto mwingine yoyote.
Sawa sawa.
Awe ni mlemavu, awe ni mzima, kwa sababu mnaona, si mnaona kuna mahakimu, kuna madaktari, nesi anakuchoma sindano lakini yuko kama Sundi.
Sawa sawa.
Kama hakuenda shule.
Naitwa Mwalimu Selemani Shabani Kipanya, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi Buhangija, shule ambayo ina wanafunzi wenye mahitaji maalum, asilimia kubwa wanaishi bweni. Tunao wanafunzi wa aina tatu, tuna wanafunzi wenye albino, tuna wanafunzi wasioona na pia tuna wanafunzi viziwi. Jumla ya wanafunzi hawa ni 225. Changamoto kuu tulizonazo hapa ni kwa upande wa viziwi, tatizo ni walimu, naamini walimu bado hawajatosheleza na bado tuna upungufu kidogo. Kwa mfano mpaka sasa hivi tunao walimu watatu na walimu Wanne isipokuwa mmoja yuko masomoni. Hiyo ndio changamoto kuu, lakini kwa upande wa vifaa serikali imejitahidi, sasa hivi vifaa tunavyo. Kwa upande wasioona tunazo mashine za braille za kutosha ambazo zinalingana na idadi ya wanafunzi waliopo. Kwa hiyo hakuna tatizo. Changamoto nyingine ni kwa wale kwa upande wa wanafunzi wenye ualbino, kuna baadhi yao hawaendi likizo. Kwa hiyo wanapokuwa hapa wanakuwa hapa mwaka mzima. Kwa hiyo kidogo inatupa shida kwenye budget ambayo tunaipokea kutoka serikalini. Lakini kwa ujumla tunawashukuru wote walioshiriki kumleta kijana huyu hapa shuleni, Josephat Torner Foundation na watu wote, mkuu wa wilaya ya Busega na watu wote tunawashukuru kwa sababu wametimiza haki ya mtoto katika kusoma. Fiche wa jamii yenye watoto wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu wanapaswa kutambua kwamba hawa wanasoma tu kama ambavyo walivyo wanafunzi wengine, isipokuwa sasa kuna mahitaji yao. Kwa mfano mwanafunzi asiyeona anasoma kwa maandishi ya nukta nundu. Kwa hiyo akifika shule kama hapa kuna wataalamu, atafundishwa, atajua kusoma na atakuwa kama watu wengine tu. Kwa hiyo atakuwa anaweza kusoma. Kwa hiyo watu wasiwafiche.
Kwa hiyo matokeo yake ni mabaya. Na sisi wazazi ambao wanaotelekeza watoto wao humu ndani, hao tunawatafuta kwa udi na uvumba asubuhi na jioni. Tukimbahatisha tu tunampeleka mahakamani, kwa sababu shule iko hapa au kituo kiko hapa, sio kwamba ndicho ambacho kitafanya kila kitu. Hapana, mahitaji ya msingi lazima uyatoe, na wakati mwingine kuja kumtembelea, unakuja kumtembelea, maana mtoto huyu sisi we ring the bell, sisi tumepiga kengele, tumempata huyu hapa. Sasa kazi yako kuu ni kuhakikisha na wewe unatimiza wajibu wako.
Mtoto wangu ameshafika shule na mimi nimependezwa sana na moyoni mwangu nina furaha. Nataka aendelee na masomo vizuri. Mwanangu nitakuwa na mjali kuja kumsalimia.
Na mimi kama mwakilishi wa idara ya elimu katika halmashauri yetu tumekubali kumpokea, na kwa sababu NGO hiyo imekubali kumgharimia mahitaji yote, basi tutamlea vizuri kwenye hicho kituo, kwa sababu kuna watoto wengine wako pale na umri wake, na ataendelea na maisha yake.
Mimi ninachokitarajia kwa Sundi ni kwamba safari yake ya elimu inaanza jioni hii ya leo, kwa sababu anaanza kuishi kwenye mazingira mapya, lakini sio mazingira tu, watoto ambao hajawazoea. Lakini sio hivyo tu, kesho anaanza kupata orientation ya kuingia darasani. Kwa hiyo kile kitendawili ambacho tumekuwa tukikizungumza katika swala zima la elimu kwa mtoto huyu tayari limekamilika kwa sasa, na ninaweza nikaona kwamba safari hiyo sasa inaanza. Kwa hiyo matarajio yangu Sundi ataweza kuwa ni mtu wa mfano, kwa sababu anapata elimu katika mazingira ambayo ni magumu. Watoto wenzake walishaanza zamani, lakini sasa yeye ndani ya miaka 9 ndiyo safari yake ya kuitafuta elimu inaanza. Kwa hiyo matumaini yangu ni kwamba wazazi wengi wenye watoto wenye ulemavu watatumia fursa hii kuwafichua watoto kama hawa ili waweze kuanza safari yao katika swala zima la kujitafutia na kujiondolea vikwazo vya kielimu kama ambavyo vilivyokuwa vinamkabili Sundi. Sundi kwa sasa anaingia katika ulimwengu mwingine ambao wa kujitegemea, lakini ambao pia unamwezesha Sundi sasa kutafakari. Kwa hiyo matokeo ya We Ring the Bell ndiyo haya ambayo leo nayazungumza kwenye kituo hiki au kwenye shule hii